Na mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Zenji Max, na tunaendelea kufuatia taarifa kuhusiana na DRC ya Congo. Unaodhibitishwa ni mji ambao umekuwa na waasi, mji ule wa Goma. Na taarifa ambazo tulizokuwa nazo ni unaambiwa kwamba wakati rafiki yangu fulani Paul Ninje ambaye yuko pale BBC News alipoingia kwa mara ya kwanza katika mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ilikuwa ni vigumu kwake. Anasema hivi kwamba nimeingia katika eneo nakabiliwa na mzozo. Wananchi wa Goma walikuwa wamejaa mitaani kilomita chache kutoka mpaka wa Rwanda. Abiria walikuwa wakielekea kazini, wajasiriamali walikuwa wakiuza bidhaa zao kando kando ya barabara, na madereva teksi walikuwa wakikimbizana kutafuta wateja. Lakini ilichukua dakika chache tu kugundua kwamba kulikuwa na serikali mpya mjini. Anasema kwamba nilipofika katika kituo cha ukaguzi karibu na kituo cha polisi kilichokuwa kikiendeshwa kwa mamlaka ya Kongo, wapiganaji wenye silaha kutoka kwa kundi la waasi wa M23 walisimamisha gari langu. Anaendelea kusema kwamba wiki iliyopita M23 waliteka Goma, mji wa mashariki wenye watu takriban milioni 2, baada ya mashambulizi la harakati katika kanda mashariki ya DRC Congo. Anaendelea kusema kwamba angalau zaidi ya watu 700 katika mji huu waliuawa, karibu 3,000 kujeruhiwa wakati waasi walipokuwa wakipigana na jeshi la Kongo na washirika wake, kulingana na Umoja wa Mataifa na serikali ya DRC ya Kongo. M23 ambao linajumuisha kabila la Watutsi wanasema wanapigania haki za wachache, huku serikali ya Kongo ikisema waasi hao wanaungwa mkono na Rwanda wanaotafuta kudhibiti utajiri mkubwa wa madini ukanda wa mashariki. Katika kituo cha ukaguzi wa waasi M23 walitazama gari langu, walimuuliza dereva maswali machache, kisha walituambia tuingie katika mji ambao uliharibiwa na mzozo unaoendelea. Waasi hao hawakutaka na upinzani ulikuwa kama vile walikuwa wakuwepo kila wakati. Nilielekea katika moja ya hospitali chache zinazotibu majeruhi na nilipoingia kilio cha maumivu kiukaribisha katika eneo hilo. Nilikutana na Nathaniel Chilo, daktari katika hali ya ajabu kubadilishana majukumu. Aliketi kitandani katika hospitali akiwa mkono wa kushoto umefungwa bandeji. Bomu lililokuwa likiruka na kugonga katika maeneo mbalimbali ya mwili wake na kusababisha majeraha. Mzee mwenye umri zaidi ya miaka 65 alijeruhiwa tumboni baada ya upasuaji, hakuamka tena, alikata roho, alisema kwa huzuni. Wiki chache mbali alijuza mmoja alikuwa amelala kitandani katika hospitali nyingine akiwa ameunganishwa tanki la oksijeni. Alikuwa ameondoa risasi kutoka kwa mkono wake baada ya mapigano kuchacha katika eneo lake la Goma huko mashariki mwa DRC ya Congo. Vita vikali ambavyo vinazidi kuendelea, aliweza kushuhudia kuona mkono ya watu ikifa ganzi. Pia kwa siku kadhaa alikuwa akijitibu mwenyewe bila msaada. Aliambiwa kwamba mwishowe aelekezwe katika hospitali ya umma na waasi wa M23. Mwanamke huyo aliomba kuhamishwa katika hospitali ya kibinafsi ambako sasa anapokea matibabu kwa sababu kuwa akipata huduma kutosha kutokana na madaktari waliokuwa wamejaa sana. Lakini hata katika hospitali ya pili madaktari walikuwa wameshindwa kukabiliana na idadi ya ongezeko la wagonjwa wanaokuja katika hospitali hiyo kutokana na majeruhi wengi kuendelea kutibiwa. Anaendelea kusema daktari mmoja, tumetibu wengi wako kwa sababu tulikuwa na mipango ya dharura, alisema daktari mmoja ambaye alikataa kutaja jina lake kwa sababu za kiusalama. Aliongeza, Jumapili mapigano yalipoanza tulipokea wagonjwa zaidi ya 315 na kuwatibu, lakini sasa hospitali imehesabu wagonjwa zaidi ya 700 wakiwa na majeraha mbalimbali, daktari alizungumza. Akizungumza kuhusu kupokea wagonjwa waliopigwa risasi kichwani, tumboni, mikononi na miguuni, anasema kwamba mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo inakumbwa na msukosuko wa kisiasa. Ofisi ya kamishna mkuu wa haki za kibinadamu za Umoja wa Mataifa umetahadharisha kuwa unyanyasaji wa kijinsia unatumika kama silaha ya vita upande wa upinzani. Hata hivyo, nje ya hospitali na kuelekea katika katikati ya mji kulikuwa na mchanganyiko na utulivu wa angalifu. Watu walitembea karibu na magari manne yaliyokuwa yameharibiwa na risasi wakishuhudia kile kilichotokea walipokuwa wakijihifadhi kwa usalama wakati mapigano yakiwa yanaendelea huko Goma. Maduka machache yamefunguliwa katika baadhi ya mitaa, lakini sio kama vile awali. Benki kubwa pia zimeweza kufungwa. Pamoja na update mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na